Oktoba 10 mwaka 2022, watu kadhaa walivamia katika ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kinondoni mjini hapa jijini Dar es Salaam na kuvunja katika ofisi hii pamoja na kuondoka na baadhi ya mali ambazo zilikuwa ndani ya ofisi hii.
Majira ya saa 7 mchana nilivamiwa nikiwa ofisini ya chama na tekeleza majukumu ya chama. Watu waliokuja na gari aina ya AST rangi ya silver na gari zingine walivamia ofisi yangu ya Chama cha Mapinduzi wakiwa na silaha za jadi, mapanga, visu, nyundo na mashoka, wakidai kwamba hili eneo la kwao. Wakavunja, wakaiba mali na kututishia maisha. Tunachoshukuru Mungu, tulifanikiwa kutoka na kutoka mbali ya eneo na kunusurika katika hiyo tukio.
Wanakadiriwa kuwa kama watu wangapi?
Idadi ya watu waliokuja kuvamia hapa na kadiria ni watu 18 au 20 wakiwa hizo na silaha hizo za jadi. Mimi ni mwenyekiti wa hili tawi na ninaishi hapa na nimezaliwa hapa. Historia ya hapa naijua. Hili jengo unaloliona limejengwa mwaka 1962 na mwaka 72 limetengenezewa hati. Kwa maana hiyo hili jengo kiwanja chake ni namba 625. Hakijawahi kwenda mahakamani kushtakiwa, hakina kesi mahakamani, na waliovunja hatujui kwa sababu gani wamevunja.
Tukio hili limepingwa vikali na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Kate Kamba, ambaye amezungumza na kueleza kwamba watu hawa wanadai kwamba eneo hili wanalimiliki kihalali, lakini CCM imekuwa ikimiliki eneo hili kihalali tangu mwaka 1971 na watu hawa hadi sasa wameshabainika na hatua kali za kisheria zinaendelea kuchukuliwa.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kinalaani vikali jambo hilo na kinaendelea kuchukua hatua kali kwa wale wote waliohusika, kwamba ubomoaji uliofanyika kwenye eneo hilo la chama haukuwa umefuata na kuzingatia utaratibu wa kisheria. Hivyo wale wote waliovamia eneo la Chama cha Mapinduzi na kufanya ubomoaji, uporaji wa mali na nyaraka za chama wamekwisha bainika na hatua kali dhidi yao zimeanza kuchukuliwa. Aidha, Chama cha Mapinduzi kinaheshimu sana utawala wa sheria, hivyo kinatarajia watu wote wafuate na kuheshimu utawala wa sheria. Kwa kifupi, eneo lile ni mali ya Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 1971 na lina nyaraka zote za umiliki ambazo ni halali kisheria kwenye eneo hilo. Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kuona kikundi chochote au mtu yeyote akiiba mali na nyaraka za chama kwa kutumia njia zozote. Chama cha Mapinduzi kinawaomba wanachama wake na wapenzi wa chama waendelee kuwa watulivu, kwa kuwa chama kinaendelea kuwawajibisha wale wote wanaohusika na upotoshaji wa maksudi wenye lengo la kukihujumu au kupora mali za chama.